Sisi kiongozi wetu si ndio bwana mkubwa kabisa? Hata alipokwenda safari yake ya Isra na Mi'raj, Mwenyezi Mungu alimwambia waja'altu min ummatika aqwaman suduruhum anajiluhum yaqra'unaha, nimejalia katika umati wako kutapatikana watu vile vifua vyao ndivyo vitabu vyao watakavyosoma. Sio lazima kuweka kushika karatasi kama shekhe wetu khatibu wetu hapa kasoma khutba, hatukumuona na karatasi. Wewe umekaa na karatasi yako unatetemeka, yaqulu Allahu yaqulu Allah. Nini bwana wewe, hifadhi basi. Subhanallah. Watu wengine akiswalisha utatamani ukimbie, au utatamani ardhi ipasuke ukajifiche kidogo, alafu urudi tena. Ovyo Qur'ani inasoma, na huyo ndo shekhe wa mtaa, umwambii kitu. Na hata ukimvuta pembeni ukamweleza, bwana, hapa kidogo umekosea, inatakiwa hivi. Kijana, mimi nilianza kuswali na kusoma hata mama yako hajazaliwa. Sasa ndo nini? Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Dini haiko hivyo, dini haiko hivyo. Hata huyo mtume alikuta wazee na walikuwa wanamheshimu kwa sababu ya ilmu yake. Kwa hiyo wewe unaweza kuzaa mtoto na mtoto akazaa naye mtoto, ukapata mjukuu akawa na ilmu kuliko wewe, akaja kukufundisha. Si ajabu. Tena wakati mwingine wanaomba wenyewe, Allahumma inna nas'aluka dhurriyatan tayyiba, Mwenyezi Mungu tunakuomba sisi kizazi chema. Mwenyezi Mungu anawapa vizazi vyema, alafu sasa wanageuka wanavichukia vizazi vyao wenyewe. Yule kijana amezidi jeuri siku hizi. Unajua kwa nini anatembea hivyo? Si ALLAH KAMKIRIMU MZIGO? Allah kamkirimu mzigo. Hata kwenda kufanya operation anaogopa, anaogopa kufa eti. Sasa wewe hata ukifanyaje utakufa tu. Kafanya operation ukae kawaida tu. Wewe unakwenda kubeba zigo mpaka unabadilisha mwendo nini sasa? Subhanallah. Kwa hiyo watukufu wa Islamu, sisi ummati Muhammad ni watu wenye vyeo vikubwa, na Nabiyullahi Musa ala nabiyina wa alayhi salatu wassalam aliwahi kuona utukufu wetu sisi ummati Muhammad. Alitamani yeye awe mmoja katika ummati Muhammad, lakini Mwenyezi Mungu akamkumbusha akamwambia, ya Musa inni istafaituka ala nnasi birisalati wa bikalami fakhudh ma ataituka wa kun minash shakirin. Pale Nabiyullahi Musa ndo akakumbuka daraja zake na vyeo vyake na kila alichompa Mwenyezi Mungu akakikumbuka. Akakumbuka kumbe mimi bwana mkubwa kabisa, kwa sababu yeye mmoja katika ulul azmi, Sheikh, katika wale mitume waliotajwa special watano wavumilivu wakubwa, mmoja ni Nuh, wa kwanza kabisa Nuh, alafu anakuja yeye Musa, kisha Nabiyullahi Daud, kisha Nabii Isa mwana wa Maryam, kisha bwana Mtume Muhammad. Alisahau vyeo vyake vyote. Hao ni ulul azmi, Sheikh. Kama kuna 5 star ndo hao. Hao ndo 5 star wa uhakika original, sio 5 star wengine wengine, sio hao. 5 star wa uhakika ndio hao: Nuh, Musa, Daud, Isa pamoja na Mtume Muhammad. Fasbir kama sabara ulul azmi min ar-rusul. Anaambiwa Mtume Muhammad, vumilia, kuwa na subira kama wale mitume wenye uvumilivu mkubwa, ndo hao wanne, watano yeye mwenyewe Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wamestahimili vituko vingi.